Serikali ya AFRIKA KUSINI imemjibu kwa ukali Rais wa Marekani Donald Trump ikimshutumu kwa kuendesha kampeni ya upotoshaji na propaganda kutokana na maagizo yake ya kiutendaji aliyoyatoa Ijumaa. Katika hatua hiyo ya ghafla, Trump amesisitiza ufadhili wa zaidi ya dola milioni 400 uliokuwa ukitolewa kwa AFRIKA KUSINI kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID. Aidha, alitangaza mpango wa kutoa hifadhi ya ukimbizi wa Afrika kwa asili ya AFRIKA KUSINI nchini Marekani, akidai kuwa serikali ya Rais Ramaphosa imekuwa ikiwabagua kupitia sheria mpya ya unyakuzi wa ardhi ya mwaka 2024. Katika maagizo yake ya usiku wa manane, Trump alidai kuwa sheria hiyo mpya italazimisha kuchukuliwa kwa ardhi inayomilikiwa na Afrikaners bila fidia, ikitaja hatua hiyo kuwa ni kitendo cha ukiukwaji wa haki za binadamu, ingawa hakutoa ushahidi wowote kuthibitisha madai hayo. Hata hivyo, AFRIKA KUSINI imeeleza wazi kuwa sera hiyo inahusu nyakuzi wa ardhi iliyotumika yenye rutuba duni, si mali iliyochanganya uzalishaji wa chakula au uchumi wa taifa. Mvutano kati ya Pretoria na Washington umekuwa ukiongezeka kwa muda, hasa tangu vita vya Ukraine na Russia walipoanza. Mahusiano yamezidi kuwa mabaya baada ya AFRIKA KUSINI kuipelekea Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ICC kwa madai ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza, swala linalogusa moja kwa moja maslahi ya Marekani. Pia AFRIKA KUSINI imeonekana kuzidi kuimarisha mahusiano yake na mataifa wanachama wa BRICS ikiwa ni pamoja na China, Russia, Iran, jambo ambalo limeongeza mvuto kwa Marekani. Katika taarifa hiyo yake ya Jumamosi, waziri wa uhusiano na ushirikiano wa kimataifa AFRIKA KUSINI Ronald Lamola amesema kuwa Pretoria imesikitishwa na maagizo ya Trump na anachokiona kama njama ya upotoshaji. Ni jambo la kusikitisha kwamba msingi wa agizo hili hauna ukweli wa kisayansi na unashindwa kutambua historia yetu ya ukoloni na ubaguzi wa rangi. Lamola ameeleza hayo kuwa AFRIKA KUSINI imekerwa na kampeni ya propaganda inayolenga kuichafua nchi yao na kusisitiza kuwa viongozi wa Marekani wanashabikia simulizi hizo potofu. Ni jambo la ajabu kuona kuwa amri ya utekaji ya Marekani inawapa hadhi ya ukimbizi kundi la watu ambao bado linashikiliwa nafasi ya juu zaidi kiuchumi AFRIKA KUSINI, huku watu walioko kwenye matatizo halisi wakifukuzwa na kunyimwa hifadhi Marekani. Hata hivyo, Lamola amesisitiza kuwa AFRIKA KUSINI itaendelea kushirikiana njia za kidiplomasia katika kushughulikia migogoro yoyote inayotokana na tofauti za kimtazamo kati yake na Marekani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimejadiliwa hii leo kule AFRIKA ya KUSINI.